Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. Mbele yako ni mtu wa Mungu Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo, kuna vitu kadhaa ningetamani kushare na kanisa. Kuna mambo mtakapoona yanatokea na yamekwisha kuanza kutokea, mjue kabisa kwamba kanisa tumefika kwenye hatua mbaya. Yaani mahali kanisa tulipo sio petu kwa asili, tumefika mahala pabaya zaidi. Sasa kuna vitu kadhaa nitaviongea leo, shuhuda halisi, mambo yanayotokea kwenye makanisa nyakati za leo. Kitabu cha Luka 21:28. Luka 21:28 anasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Anasema mtakapoona hayo mambo yanatokea, na nikakwambia yamekwisha kuanza kutokea. Biblia inasema changamkeni mkainue vichwa vyenu. Unajua kuna watu ambao Mungu amewapa dhamana kusimamia watu wengine kiroho, lakini hao watu nyakati za leo asilimia kubwa ndo wanaongoza kwa kutetea maovu. Sasa utakapoona hayo mambo yametokea, ikifika wakati ukaona mchungaji wako ameacha imani, ameacha wokovu, anaanza kutetea dhambi, usiwe disappointed, usikate tamaa. Biblia inasema changamkeni mkainue vichwa vyenu. Unajua kuna watu wanaacha wokovu kwa sababu mchungaji wake ameacha wokovu. Kuna watu wanaacha wokovu kwa sababu kanisa alipokuwa anasali limekengeuka. Sikiliza, Biblia inasema mtakapoyaona hayo msiache wokovu, usiwe disappointed. Maandiko yanasema changamka ukainue kichwa chako. Huu sio wakati wa kusema kwa sababu askofu ameanguka na mimi naanguka. Huu sio wakati wa kutembea na ule wokovu wa kuangalia fulani ameendaendaje, kama ameanguka na mimi nianguke. Sio nyakati hizo. Biblia inasema changamkeni mkainue vichwa vyenu. Huu ni wakati wa kusimama kibinafsi, ni wakati wa kumtafuta Mungu, kwenda kwenye utakatifu kibinafsi, sio kwa kumwangalia mtu mwingine. Sasa kuna vitu vimekuwa vikitokea, na baadhi ya hivyo visa nimekutana navyo kwenye maeneo kadhaa vinavyo confirm zaidi hiki ambacho ninakisema. Nikashangaa kuona askofu mmoja wa makanisa ya kiroho anafanya kazi ya kuzunguka mikoani mpaka nje ya nchi na timu ya mpira, na hiyo gari ya kanisa wamenunua, anazunguka na matimu ya mpira kwenda kucheza mechi na watu wapagani kwenye maeneo mbalimbali, akidai kwamba hayo maono alipewa na Yesu ili afikishe injili kwa namna hiyo. Nimeshapiga kelele mara kadhaa kwamba hakuna injili itafikishwa kwa watu kwa njia hiyo, na haya ni matokeo ya kanisa kupoa, ni matokeo ya maaskofu kupoa. Kwa hiyo wanapopoa, kinachotokea ni kuanza kuitetea dhambi adhifu. Mungu anahusika na hiyo dhambi, lakini hakuna wokovu kwenye mpira, hakuna wokovu kwenye mambo ya kidunia. Biblia ikasema msiipende dunia wala mambo yaliyoko ndani yake. Maana yake hakuna wokovu kwa mtu utatokana na hivyo vitu. Kwa watumishi ambao wamewekwa kusimamia watu wengine ndo wanaongoza kutetea maovu, wakidai hayo maono wamepewa na Mungu. Utakapoyaona hayo usiwe disappointed. Inua kichwa chako, kaza mbele, kaza mwendo, mtafute Mungu kibinafsi. Tafuta mahala sahihi utakapolelewa kiroho, ukapata mafundisho yatakayokujenga na kukusaidia, na usiache wokovu kwa sababu ya mtu. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Usiache wokovu kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya mchungaji, kwa sababu ya askofu. Biblia inasema changamkeni mkainue vichwa vyenu. Lakini pia mahala fulani kuna kisa kingine kikatokea kwenye makanisa ya kiroho. Watu wameenda hiyo siku ya ibada kwenye nyumba ya Mungu, wanadai siku ya kuwategemeza wachungaji. Kwa hiyo wakakusanyana mahali mahali, wakafika hapo kanisani, wakamaliza ibada ya kwanza, wakaingia sasa kwenye hiyo shughuli rasmi ya kuwategemeza wachungaji. Ona kilichokuwa kinafanyika. Anayeongoza hiyo ibada anawaambia kabisa, waimbaji, msituimbishie nyimbo zitakazotupelekea kunena kwa lugha. Yaani kunena kwa lugha nyakati za leo kimechukuliwa ni kama kitu cha kudhihaki. Na ndio maana utakuta mhubiri akihubiri anadhihaki masuala ya kunena kwa lugha, yaani anafanya kama kamzaa fulani hivi. Sasa akawaambia msituimbishe nyimbo zitakazotupelekea kunena kwa lugha. Piga nyimbo ambazo zitaonyesha kwamba leo tupo kwenye sherehe, ili kuwakusanya watu wa mataifa na kila aina ya watu wajazane humo ndani kwenye nyumba ya Mungu. Ona sasa mziki ulioanza kupigwa hapo ni kama singeli, ni kama midundo ya kidunia, watu wanaanza kunengua. Maanake kanisa linageuzwa kuwa danguro kwa sababu ya shughuli hiyo. Huo ni upumbavu mkubwa sana, na hatuwezi kufumbia macho hata kidogo. Huu ni ushetani na tutaupigia kelele.
Kwa watu wananiengua, mataifa wanakuja wanajiunga. Yaani nyumba ya Mungu ndani ya dakika chache limegeuzwa kuwa dangulo, eti kisa tunamtegemeza mchungaji. Yaani wameshindwa kutumia njia sahihi kumtegemeza, wameamua kupeleka upagani, na wachungaji hawaongei kwa sababu wakiongea watakosa kutegemezwa. Sasa sisi tutaongea badala yenu, tutapiga kelele. Mungu ametuweka kuwa kama walinzi ili kanisa lisiendelee kupatwa na huu upumbavu tukingali tuko hai duniani. Lakini pia nikashangaa mahali pengine kwenye kanisa la kiroho wanafundishwa kwaya nyimbo za kuimba na mtu ambaye ni wa dini tofauti na Ukristo, ndo amekaa pale anawafundisha. Kwa kumbe tunakuja kuimbiwa kwaya ambazo watunzi wake, wapangiliaji wake, waliofundisha hizo kwaya ni wapagani, ni watu ambao hawana Yesu ndani. Tunakuja kulishwa matango poli. Kwaya nyingi zimekaa kibiashara. Kwa kinachotokea nini? Tunakuja kulishwa matango poli. Yule kijana wa dini tofauti ndo ameingia kanisani kwenda kufundisha kwaya kwenye kanisa la kiroho. Kwa anafungua mziki, anatoka nje akiwa amevaa ile nguo ya dini yao, yani dhihaka zaidi. Amevaa nguo ya dini yao, anatoka nje anasikilizia huko wanaimba vizuri wanafunzi wangu. Come on. Alafu eti mnakuja kutuambia nyimbo zina upako. Ndio maana niwe kuambia watu wakati fulani, sio kila upako kwenye nyimbo ya gospel ni upako wa kimungu. Kuna mwingine ni upako wa kishetani. Sasa nyimbo zinazotungwa na watu wa giza, wanapewa kwaya ya kanisa, zikija kuimbwa kwako zinakuwaje na upako? Si ni sawa na yule aliyechukua Bongo Flava akaingiza kanisani? Haziwezi kuwa na upako hata kidogo. Maanake tutalishwa matango pori, tutafundishwa vitu vya kipagani, tutalishwa uchafu kwenye makanisa na hawa watu hawa. Biblia imesema hakuna shirika na patano kati ya giza na nuru, kati ya Kristo na Beliali. Oh, rabashaka. Maanake Kristo asipohusika mahali fulani, kitakachokuja kuhusika kwenye hiyo huduma kinyume na Kristo ndo Beliali mwenyewe, ambapo maandiko yanasema hakuna shirika. Kwa wamemleta yule mtu, wamemkaribisha mpaka kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa watu wanafika pale nje wanasema, he, ikiwa kanisa linafundishwa kwaya na mtu huyu, sisi tukiingia kwenye hili kanisa tutajifunza nini? Bora tuondoke. Ndio kinacho na wachungaji hawana sauti. Yaani waambie ukweli, asilimia kubwa wachungaji kwenye makanisa mengi kwa sasa hawana sauti. Maana najua nikiwa na sauti ya kukemea yule mwenyekiti wa kwaya yule ndo anahakikisha nyumba yangu haipungukiwi unga, sukari wala chumvi. Nikikemea nimepoteza kila kitu. Kwa watu wanaanza kuangalia maslahi ya mwili, adhiifu kwamba wale washirika wakiondoka yeye ndo atakufa na njaa, asijue kwamba Mungu aliyemuita kwenye hiyo huduma anajua kumlisha. Biblia inasema kama kunguru, ndege wana bajeti ya kula Mungu amewawekea, na hawapandi, hawavuni, hawalimi. Wewe si zaidi ya kunguru? Wanaogopa. Sasa acha sisi tuseme badala yenu. Wanaogopa kuzungumza. Na ndio wengine wameingia kwa hata huo wito hawana, ndio maana wanapoteza kundi la watu. Unaruhusiwa upagani kama uko kwenye madhabahu unajiita mchungaji wa kiroho. Kwa hiyo tukiinuka sisi wa kukemea ndio tunaitwa wapagani, tunaanza kusemwa kwenye makanisa huko. Ila huyo anayemleta mtu wa dini nyingine kufundisha kwaya, yeye kwake sio upagani. Lazima tuwagonge kwa mujibu wa sheria. Lakini pia mafundisho ya Yezebeli, mafundisho ya kuzimu, roho za mashetani zimeingia ndani ya makanisa. Kitabu cha Ufunuo 2:20. Kitabu cha Ufunuo 2:20. Yaani kujengea msingi kwamba usiwe disappointed kuacha wokovu kwa sababu fulani ameacha wokovu, hata kama alikuwa ni kiongozi kwako. Anasema 2:20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Wako watumishi ambao wanamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa tuko na makanisa yanaridhia mafundisho ya Yezebeli. Anajiita nabii, anajiita mchungaji, anajiita mtume, anajiita mwinjilisti, anajiita mwalimu wa neno la Mungu. Ameridhia mafundisho ya yule mwanamke Yezebeli. Yezebeli ni roho inatembea kupanda mafundisho ndani ya watu na tena mpaka kwenye makanisa ya Mungu, kwa sababu hili kanisa linalonenewa haya hapa kwenye kitabu cha Ufunuo ilikuwa ni kanisa la Mungu, lakini kule ndani kuna watu walianza kukubaliana na mafundisho ya Yezebeli. Maandiko yanasema anajiita nabii. Ndio maana kuna wakati nikasema kuna makanisa ukienda watu wanasali, wananena kwa lugha, Ila kuna ibada za siri wanakwenda kuzifanya kwa mitume na manabii. Wanabebeshwa maudongo, machumvi, makeki ya upako na matakataka ya kila aina huko. Kwa anasema huyo mwanamke Yezebeli anafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Kwa ukienda mafundisho yao ni ya kupoteza watu. Kuna wakati watu kadhaa wamenitafuta, anasema mtumishi, mimi ninasali kwenye kanisa la nabii fulani, tunafundishwa vitu havieleweki, tunafundishwa tukashinde baharini, tunafundishwa si tufanye takataka gani, mpaka najihisi kukata tamaa ya kuendelea wokovu. Wanawaambia toka hapo, tafuta mahala sahihi pa kuabudu, endelea na wokovu, usiache wokovu kwa sababu ya huyo kipofu huyo. Mwache atumbukie shimoni peke yake. Usikubali kwenda na mgongo wake kisa anajiita nabii. Biblia inasema huyu mwanamke Yezebeli anajiita nabii. Kwa watu wakisikia neno nabii wanaogopa, wanahisi ni kitu fulani ambalo yani ni kama ni Mungu duniani. Akikosea nabii tutampiga, akikosea mtume tutampiga, akikosea mchungaji tutampiga, yoyote tutamgonga kwa mujibu wa sheria za ufalme wa Mungu. Anapoteza watu kwenye mafundisho yake ili wazini. Sikiliza, ili wazini. Kuna watu upotofu kwenye mafundisho wanayopokea ndani yao, hata kama hakuwahi kukwambia ukazini, ila ule upotofu anaokufundisha unaambatana na roho, zikiingia ndani yako zinapandikiza roho ya zinaa, kwa utakwenda tu kuzini. Ndio maana huko ndani zinaa imejaa, uongo umejaa, ugomvi umejaa, masengenyo, watu wanagombaniana madaraka vibaya mno, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Wao kwao ni ruhusa kufanya chochote, ni ruhusa kunywa chochote, ni ruhusa kula chochote, hata kama ni kiovu, ni ruhusa. Wanakwenda kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu, wanakwenda kushiriki kwenye ibada za kuzimu huko. Anakwambia unajua sisi Mungu wetu ni mmoja, kimeenda kimerudi. Wewe fuata mafundisho ya Yezebeli, mwisho utakuwa ni mbaya. Kwa hiyo niwaambie kanisa la Mungu, tumefika mahala pabaya. Ishara za kuzimu zimeanza kuonekana makanisani, na kuna makanisa yalianza na Mungu nao yameporomoka hata kuzimu. Watumishi wake wameacha imani, makanisa yamesambaratika. Mahali fulani kanisa ilianzishwa, watu wa lile eneo walikuwa ni tofauti na imani ya Kristo, wakalisonga lile kanisa, wakafanikiwa kumchukua mateka mchungaji, wakambadilisha dini. Baada ya hapo wakanunua lile kanisa. Ona ubaya uliofanyika, amegeuzwa dini, amekuwa mpagani, akaambiwa tuuzie hilo kanisa, kwa sababu si tayari bwana, tuuzie. Akamuuzia mtu mmoja wa kipagani, akawa mle ndani ya kanisa anafugia mapunda, anafuga punda ndani ya kanisa, na washirika wote wakawa flat, kwa sababu mchungaji amepigwa, wote wakawa flat. Lakini nikwambie kwamba sio wote kwamba wachungaji wakipigwa tutakuwa flat. Wako ambao watakaojitambua. Biblia inasema nimejisazia watu kadhaa humu ambao hawapigi goti kwa Baali. Kwa hiyo tafakari, yanayofanyika mahali ulipo ni mambo sahihi. Na utakapoona wimbi kubwa la watumishi wanainuka na kuacha imani, wanainuka na kuacha imani, wewe hilo lisikusumbue uache wokovu. Kwamba ikiwa fulani ameacha wokovu na viwango vyake vyote vile, mimi ni nani nisiache wokovu? Na nikwambie, Mungu yupo na mtu kibinafsi. Mungu hayupo na watu kama kundi, ila Mungu yupo ndani ya mtu. Ndio maana Biblia ikasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuutafuta tafuta ama kuuchunguza chunguza, uko ndani yenu. Maanake ndani yako uko ufalme. Ikiwa yule ameanguka, maanake amepoteza ufalme ulioko ndani yake. Wewe uliopo kwako bado upo, endelea nao, endelea nao. Kwa usiangalie ukubwa wa mtumishi kwa kukatisha tamaa kwamba na mimi nitaanguka, na mimi nitaacha wokovu. Na nikutie moyo mtu wa Mungu, songa mbele. Tupo kwenye nyakati ambazo kanisa limefika mahala pabaya, lakini huo ubaya usikufanye kudhoofika. Biblia inasema ya kwamba inua kichwa chako, changamka, maana ukombozi wako umekaribia. Mungu ameachilia neema isiyokuwa ya kawaida kuwabeba watoto wake na kuwafikisha kwenye levo ambazo zilikusudiwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu awabariki sana. Shalom.
Twende Iringa, twende Iringa, Kibada Wasa, Simanjiro Ngorongoro, Moshi Rombo,
Wakinga wakujue.
Makete, msiogope baridi, kikosi kazi. Mwisho wa leli, kanyaga mafuta, twende.
Wasafwa wakujue.
Hapa hapa mbele wataelewa tu, wataelewa tu. Ulevi utatuongoza kwenda Ilembo kwa Shungu na Shizuvi, na isitoshe wengine hakuna hata cha maana ambacho tunaona tuna haja nacho hapa duniani. Zaidi ya yote, kuishi ni Kristo, kufa faida.